On sign language interpretation. Let's begin our broadcast. Now, more deaths continue to be reported in the counties in the North Rift, even as the government conducts an operation to flush out bandits from 6 counties. A police reservist was among 3 people killed in Samburu, and 3 more deaths were also reported in Isiolo in attacks on Saturday. Residents in the affected areas are accusing the government of not doing enough to ensure peace prevails. Our senior reporter, Rita Tinina, begins our bulletin tonight.
With a joint security operation on the ground to flush out bandits in what the government has listed as disturbed and dangerous zones of Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia and Samburu counties, bandits, it appears, are not cowed. 3 people were killed and more than 200 camels were stolen from Lango grazing fields in Isiolo. Armed bandits are said to have shot dead the 3 people, one of them a Kenya police reservist, and stole a G3 rifle belonging to the reservists. Locals are accusing the government of doing little.
Ile amri ya rais ya kusema ya kwamba anapambana na uhalifu pamoja na waziri wa ndani wa usalama, sisi hatuoni. So isikuwe ni empty rhetoric ama ikuwe political statement. We need action because hii Isiolo County ile kitu imejaza ni wajane na wayatima kutokana na vifo ya kiholela holela. So we want to need to put to stop to this.
Sisi operation sisi hatuoni. Then and the county government of Isiolo haitusaidii. Wale maaskari wenye wako hapa actually waondoke tu. I don't know kama wana deal na robberies only.
More than 10 people have been killed in the same area since the beginning of the year.
Umri yangu bado ona kitu kama hiyo. Mahali kwa serikali kila siku watu tano, watu sita na hakuna hatia amechukuliwa.
3 more people were killed after armed bandits from Pokot attacked Dikir village, Malaso division in Samburu County. Defying a night curfew, they made away with 30 goats.
Kuta mbuzi hakuna mbuzi, sina mbuzi moja na yote zimeenda.
Hii ng'ombe, hii mbuzi imechukuliwa hapa saa 5 ambayo ilikuwa ni mapema sana, na hakuna mtu anakubaliwa hata kutembea kwa hii barabara, na Pokot wanatembea ndani ya manyatta yetu. Tunaomba serikali ifanye haki.
Na sisi tulikuwa tunalia, watu wetu wanauliwa kila siku, mbuzi yetu inaenda kila wakati, na nilisikia hao watu wanakuja kutuzunguka hapa, operation ya nini?
Shida ile ambayo iko hapa ni hii curfew ambayo inaanza 5. Na hawa maafisa ambao wameweza kutumwa kufanya hiyo shughuli ya curfew hawangefaa hata kuwa kwa hiyo town kufukuza walevi. Hawakutumwa huko wafukuze walevi town ama kuanza kukulia watu. Maanake unashikwa huko, unaambiwa utoe kitu kidogo ndio uweze kuachiliwa. Na sababu kuu ya hiyo curfew haikuja juu ya purpose nyingine, ilikuja hapa juu ya mabandits ambao wanatusumbua sana.
In Turkana, leaders want the government to plan the disarmament exercise to ensure no community is disadvantaged.
Zile disarmament zote zimefanyika katika Kenya, yote ime disadvantage Mturkana. Ile disarmament ya Michuki, bunduki kutoka Turkana zaidi ya 1,500 ilipelekwa, lakini bunduki sita ndio ilitoka kwa hiyo milima ya Pokot, sita peke yake. So tukisema disarmament na tuseme disarmament tu namna hiyo, people need to sit down, plan on which best model should be applied to disarm.
Make it like a program, and the defense forces should not go back to the barrack. Let them remain here.
Ni operesheni ya Pokot kuua Turkana inaendelea ama ni operesheni ya serikali kunyang'anya Pokot bunduki ambaye ni haramu?
In Mosop, Chief Cabinet Secretary Musalia Mudavadi said the government remains resolute in the fight against bandits.
Kwa hivyo tunaomba wale wanalalamika, oh, askari wameenda kule ama wamedeploy, wale wana silaha mbaya wanaumiza watu. Security, we cannot compromise.
Now, as the ravaging drought continues to bite, President